Ndo tunaingia shule ya Mbeya Sekondari kama unavyoiona, na mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Mkoa katika kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Alhaji Musa Salim pamoja na katibu wetu mkuu Israel Maasa, na hapa tumepokelewa na makamu mkuu wa shule.
Karibu sana Mbeya Sekondari.
Ndiyo,
Kwanza niwashukuru kwa zoezi mnalokwenda kulifanya, kwa sababu ni zoezi ambalo ni zuri, ni zoezi la kiuchungaji zaidi, kwa sababu sasa mnagusa maisha ya watu moja kwa moja.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kweli tuna changamoto mahospitalini, na hili hakika mnatimiza ile kauli mbiu ya serikali ya kutoa hamasa kwa wananchi kuchangia damu. Karibu sana Mbeya Sekondari, mtapata ushirikiano na damu mtapata ya kutosha.
Asante sana, asante.
Nawakaribisheni sana.
Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Nimekuja nikiwa na makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya. Leo nimekuja na jambo moja muhimu sana sana sana. Nyie mliosoma madrasa ambao nilishawafundisha kule Umu Salama, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa. Wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia midhali uko tayari kumsaidia mwenzako.
Majina naitwa Sheikh Abdalla Omar Yondu, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya, lakini ni shehe wa wilaya Mbeya mjini.
Kwa majina naitwa Sheikh Abbas Juma Mshauri katika Jumuiya ya Maridhiano. Mimi ni katibu wa mkoa wa Mbeya.
Najua ninyi ni watoto wetu na mnajua umuhimu wa kuchangia damu. Tunayo sherehe za maridhiano, tunasema Maridhiano Day. Sherehe hizi zinafanyika kitaifa na kimikoa kuanzia tarehe 3. Lakini tuliona katika kuadhimisha sherehe hizi, basi tuwe na siku ya kutoa sadaka ya kitu fulani ambacho kinaweza kikasimama mbele za Mungu na hata kuwa baraka kwa watu wengine pia. Tukajua kabisa ninyi mna uzoefu kwenye familia zetu, wamama wanapata tabu wakati wa kujifungua, wengine ajali, baba zetu. Inafikia wakati mtu anahitaji damu na unakuta kabisa sasa damu inakuwa ni shida.
Kwa hiyo kwa minadhili hiyo basi tunao ndugu zetu, mama zetu, vijana wetu ambao wamepata ajali sehemu mbalimbali, walipenda waendelee kusoma kama nyinyi, lakini hivi ninavyoongea wako maodini wanaongezewa damu, na muongezaji wa damu ni mimi na wewe, na yumkini wewe umezaliwa na mama ambaye aliongezewa damu. Sasa aliyomuongezea damu ni nani? Ni mwingine, ili yeye asurvive na kusave maisha yake.
Sababu mengi yamekwisha kuongelewa. Naitwa Jovin Lwegasila kutoka kitengo cha damu salama halmashauri ya jiji la Mbeya, na hapa tupo kwa mwavuli wa Baraza la Maridhiano mkoa na kitaifa, ndiyo maana tuko hapa. Kwa hiyo nimkaribishe afisa ustawi wa jamii kwa ufupi.
Mimi ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya jiji la Mbeya katika kitengo cha damu salama. Ukichangia damu kuokoa maisha ya yule mwanafunzi na akatimiza ndoto za maisha yake, Mungu wa mbinguni atakukumbuka sana.
Najisikia vizuri kwa sababu najua damu yangu inaenda kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji na damu hospitalini. Ningependa kuwashauri kwamba kutoa damu sio kwamba wengi huwa wanasema kwamba sina naumwa, lakini sio kweli. Na kuja kusaidia kutoa damu ni kuwasaidia wengine ambao ni wahitaji wako hospitalini. Na pia kuna siku hata wewe unaweza ukaumwa ukaenda hospitali wakakwambia una shida ya kuchangia damu. Kwa hiyo kama wewe huwa hutoi damu, unategemea hiyo damu utaipata wapi? Kwa hiyo toa ili na wewe siku ukija kupata shida usaidie.
Hongera.
Faida mojawapo kuchangia damu, mfano ukipata tatizo ni rahisi wewe kupewa damu, afu na pia inasaidia watu wengine ambao wapo hospitalini. Maana saizi nilisikiliza juzi kwenye taarifa habari wanasema Tanzania saizi ina upungufu wa benki ya damu. Kwa hiyo tukichangia hivi damu tunawasaidia hata wamama wajawazito wakipata tatizo huko, Waweze kupata damu kwa urahisi.
Kwanza ni upendo tu nilionao. Pia mi ni mwanamke, maana kuna wanawake wengi ambao wanakuta wanajifungua wanapoteza damu nyingi, kuna watoto. Kwa hiyo na mimi nimeona bora nichangie au niwe mmoja wapo watu ambao wanachangia, maana pia hata mimi naweza.
Sana sana kusaidia wale ambao wanahitaji damu kila mwezi kama alivyosema kwenye sickle cell anemia, na kuna watu wengine wana hemophilia. Nimefikiria sana kuwa na ugonjwa kama huo ambao inakuwa inaumiza moyo kila siku.
Nasikia vizuri sana kwa sababu saidia maisha ya watu wengi.
Kwamba tuchangie damu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wale ambao wanahitaji wa damu ili kuokoa maisha yao.
Nawaambia wachangie damu ili waokoe maisha ya kina mama na watoto na sindano hata haiumi.
Najisikia vizuri kwa sababu naona kuna wenzangu kupitia damu yangu wataenda kuokolewa. Najisikia amani na furaha kwa sababu nachangia damu, inaenda kuwekewa kwa watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa wajawazito. Hata sio haiumi, hata ikawahi.
Wasiogope, wasaidie kusaidia maisha ya watu wengine na watu ambao hawana damu.
Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Amani kwanza, Tanzania.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Wilaya Mbeya Mjini na Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Shule ya Sekondari Mbeya, pamoja na timu ya madaktari walioko hapa wa Damu Salama. Kwanza niwapongeze kwa zoezi kubwa linachukua gharama, akili na muda, lakini Mungu awabariki sana kwa kazi mliyoifanya.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Elia Isaya, nadhani mwanzoni sikujitambulisha. Nimetoka ofisi ya mganga mkuu wa jiji. Nipende kutoa shukrani zangu za kipekee sana kwa viongozi wetu wa dini kwa kitu hichi ambacho Mungu amewafunulia. Tunawashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amin.
Asante sana,
Na pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa shule ya sekondari Mbeya. Mungu awabariki sana mwalimu kwa kutupokea. Na napenda nimkaribishe mratibu ili atupe tumepata ngapi. Karibu.
Asante. Tunashukuru zoezi letu limekwenda vizuri na tujapata dharura yoyote iliyo kubwa sana, na tumefanikiwa kupata jumla ya uniti 35, sawa na chupa 35. Asante sana.
asante sana.
Niwashukuru sana viongozi wangu ngazi ya elimu, kuanzia mkoa, wilaya, lakini bila kumsahau mkuu wangu wa shule. Baada ya kupewa taarifa hii, kuipa uzito wa pekee kwamba ili jukumu muhakikishe kwamba linasimamiwa vizuri na linatekelezwa inavyotakiwa. Lakini nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ngazi ya mkoa na jopo lake ngazi ya wilaya na wenzake wengine aliyeambatana nao kwa kazi wanayoifanya hii. Kimsingi, kwa historia shule yetu ni wadau wakubwa wa kuchangia damu, kwamba ikiwezekana msiishie mashuleni kama kampeni ilivyoanza kufanywa na kamati ya maridhiano ambayo imekwanza kwenda mbali zaidi, kwenda makanisani, kwenda misikitini, ikiwezekana twende mbele zaidi, tuende hata kwa wananchi kupitia serikali zetu za mitaa. Naamini kwa sababu kazi hii inayofanyika ni kazi njema, mwitikio utakuwa mkubwa tu. Kwa hiyo kwa upekee kabisa niwashukuru sana na niseme karibuni sana Mbeya Sekondari. Hata mkija siku nyingine, hata siku za karibuni, bado mtapata ushirikiano na vijana wetu watachangia damu ya kutosha. Nafikiri siwapotezee muda sana, Nipende sasa kama mtaalamu wetu alivyosema kwamba tumepata chupa 36, basi nipende kukabidhi kwa mwenyekiti wa kamati ya maridhiano mkoa ili basi aweze kukabidhi kwa wataalamu tayari kwa utekelezaji kama ilivyokusudiwa. Napenda kukabidhi.
Asante.